Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na stori zote za burudani.
Ibana, ni siku kadhaa mpaka hivi sasa zimepita tangu Tunda Kapachino atuweke wazi kuvunjika kwa penzi lake na Khalid, yani Meja Kunta. Yao, tunafahamu hapo mwanzo ilikuwa ni siri kidogo, lakini baadaye akaamua kuweka wazi kama ilivyokuwa kipindi ambacho alikuwa akituambia kwamba ameingia kwenye penzi jipya na Meja, lakini pia penzi limevunjika, amerudi kwa uaminifu kabisa na kutuweka wazi kwamba penzi hilo limevunjika. Sasa Tunda ameendelea kuwa na manunguniko kibao huko kwenye mitandao ya kijamii, na hii inaonyesha kwamba bwana Meja Kunta amemfanya Tunda kitu mbaya. So leo mimi nataka ni kujuze ABC mpaka Z kila kitu ambacho kimejiri kwa Tunda kati yake yeye na Meja Kunta. Lakini kabla ya yote, mimi nakuomba usubscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na stori zote za burudani kila siku. Okay, basi turudi nyuma kidogo, back in days, siku kama tatu hivi zilizopita, ndo siku ambayo Tunda alidondoka pale mjini Instagram na kutuambia kwamba alipost picha yake kisha akaandika single girl poor me. Yani tayari amekwisha kuwa single, noma sana. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyo. Lakini siku moja baadaye pia Tunda akaja kuandika, kumbe hizi nyimbo zinakuwaga na maana sana. Alikuwa akisikiliza nyimbo fulani hivi ya ku break up, ni nyimbo ya kwake Zuchu, au sio bana? Na of course unaambiwa ukitaka kujua nyimbo hizo zina maana basi siku ya kukute, yani uachwe, hapo ndo utajua. Lakini pia Tunda siku ya jana tu hapo aliandika, don't you ever break someone's heart because they only have one, break their bones they have 206 of those. Yani usije ukavunja moyo wa mtu kwa sababu ana mmoja tu, bora uvunje mifupa yake kwa sababu anayo mingi sana, ni kama 206 hivi, au sio bwana? So mpaka hapo tunagundua kwamba bwana Tunda amefanyiwa kitu kibaya sana na Meja Kunta. Kwa sababu hizi posti ambazo amekuwa akizituma kupitia Instagram zinaonesha wazi kabisa namna ambavyo amekuwa akitoa malalamiko yake kumwelekezea Meja Kunta. Hawa hawajaachana kwa uzuri kabisa hata kidogo. Hii leo sasa ndo siku ambayo ametuma posti nyingine, ni muda mchache tu uliopita. Ameandika, being single gives you a chance to truly hold ourselves accountable, support ourselves and make our own decisions and goals. Yao, yani kwamba ana enjoy kuwa single, lakini pia hii ni chance pekee ambayo inaweza ikamfanya kujisupport mwenyewe na kufanya maamuzi yake yeye kama yeye na kutimiza malengo yake, au sio bana? So hayo amekuja kuyagundua baada ya ku break up na Meja Kunta. Wakati huo upande wa pili bwana Wema Sepetu na Whozu huko mambo yanazidi kuwa ni moto. Upande wa pili wana enjoy, lakini yeye kwake huku mambo yamemwendea kombe bwana, na hivyo ndivyo ambavyo maisha yalivyo. Lakini kuna baadhi ya comment za mashabiki zake bwana ambao wanamfuatilia huko mtandaoni. Moja kati ya comment ya maana sana katika posti ya hii leo ya Tunda, jamaa akamwambia so you are single again, pumzika sasa ujijenge mwenyewe, you have all you need. Yao, yani kwamba apunguze sasa kurukaruka, apumzike then ajijenge mwenyewe, afanye mambo yake, au sio bana? Lakini pia mwingine anamwambia yeah and very comfortable, sema mna haraka sana na mahusiano ya. So hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki zake na wafuatiliaji wa mastori ya burudani. Na pia unaweza ukatuachia maoni yako. Je, una comment gani kuhusiana na huyu Tunda? Kwa sababu penzi lake of course halina muda mrefu sana na Meja Kunta, sidhani kama hata miezi mitatu amefikisha, na hii leo Wame break up. So una maoni gani na unamshauri nini kuhusiana na suala zima la mahusiano? Tuachie maoni yako hapo chini, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe channel hii ili usiwe unapitwa na stori zote za burudani kila siku. Bonyeza alama ya kengele, huwa unapata taarifa kila tuna.